Kikosi cha Azam FC hii leo kimefanya mazoezi ya mwisho kwenye dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga, huku benchi la ufundi na wachezaji wa timu hiyo wakiahidi kuibuka na ushindi kwenye mchezo wao wa kesho dhidi ya wenyeji wao Tanzania Prisons. Taarifa ya Sami Kisika inafafanua.
Timu kapteni wa timu hiyo Abubakar Salum Sure Boy akisema kwamba wao wamekuja Rukwa kwa mara ya kwanza na hawasingependa waondoke na rekodi mbaya katika uwanja wa Nelson Mandela. Kwa hivyo basi wanachotaraji siku ya kesho ni kuikabili Tanzania Prison na kuweza kupata ushindi.
Sisi tumejiandaa vizuri kuja kupata pointi tatu hapa Rukwa kwa sababu ndio mara ya kwanza. Hali nzuri, tumefanya mazoezi, watoto tuko fiti. Mimi naamini kesho tutapambana, tutaweza kupata pointi tatu.
Tanzania Prison wanacheza mpira mgumu, ni kwamba ukitazama ligi nzima watu wanacheza mpira mgumu. Ni timu chache sana kwa zinajaribu kuweka mpira chini. Hiyo tunaizoea, tunajua kama Tanzania Prison watagonga, sisi tuko tayari, watagonga, tutagonga, ila mpira tutautembeza, tutapata mafanikio. Mfumo kama squad tutacheza mpira, mpira utatembea, wachezaji watakuwa 11 uwanjani, tutacheza mpira mzuri na imani ushindi tutatoka nao hapa. Sisi ni kwamba KMC kupoteza ni kwamba ni picha nzuri kwetu, picha nzuri, ila na itakuwa nzuri zaidi kwamba tupate pointi za kesho.
Mchezo huu wa pili ambao unachezwa kwenye dimba la Nelson Mandela wa VPL katika msimu wa 2020-2021 ni kwamba kesho mashabiki wataongezeka tofauti na mchezo wa awali, kwa sababu hata kwa mujibu wa wale ambao wamekuwa wakiuza tiketi wanadai kwamba tayari tiketi ishaanza kuuzwa kwa kasi. Kinachosubiriwa hapa, tutaona dakika 90 zinatoa nani kidume ambaye ataibuka ndani ya dimba hili la Nelson Mandela kati ya Tanzania Prison wa jirani hawa na Azam FC ambao ni wageni wakikanyaga ardhi ya Rukwa kwa mara ya kwanza. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport.